Yetu na mwalimu wetu Sheikh Mahmud Sheikh Nuruddin bin Hussein Shami, Mheshimiwa Al-Alim Al-Allama Fadila Sheikh Sayyid Muhsin, Mheshimiwa mjumbe wetu Baraza la Ulamaa, mzee wetu Sheikh Talha Abdallah Kibari, Mheshimiwa mudiri wetu, mgeni wetu kutoka Tanga, mudiri wa Madaris Shamsul Maarif Tanzania, ndugu yetu Sheikh Samir bin Siddiq, lakini mheshimiwa ndugu yetu maktaba inayotembea, ndugu yetu Alhabib Sheikh Muhammad wa kusoma kama ulivyosomesha, lakini mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Chemba Sheikh Said bin Uthman Chara, na pia Sheikh wa wilaya ya Muheza nimemwona hapa, lakini nisimsahau mzee wetu baraka yetu ambaye yeye ndiyo sababu ya sisi leo hapa kufarijika na kupata thawabu zote hizi za kumswalia Nabii Muhammad, mzee wetu Sheikh Idi Kimanja hafidhahullahu wa raahu. Ndugu zangu, niseme tu tuna kila aina au sababu ya kutafuta ule umoja Nabii Muhammad, umoja wa nyuki ambao wakikutana na kukusanyika mahala, basi huacha athari, na athari ambayo itakuwa ni faida kwa matumizi ya binadamu. Nalo si jingine la kutufikisha huko, bali tuna kila aina ya sababu ya kuwa na mikusanyiko kama hii ili tuweze kufikia kule alipokuwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kama hatutokuwa na mikusanyiko kama hii ya kujumuika katika furaha za kumwawisha Mtume Muhammad na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad na kuleta manakibu mbalimbali, basi tutaishi katika umoja wa nzi. Umoja wa nzi, umoja ambao siku zote nzi hukusanyika mahala pachafu penye najisi, au hata endapo wakatua katika chakula, basi hupitia sumu na hatimaye mtumiaji akapata hata madhara na maradhi ya kuendesha. Sasa ili tufikie grade at least aliyotufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vyema sote tukaelewa faida ya mikusanyiko kama hii, na tukifanya hivyo tutakuwa tumefuata sunna ya Mtume Muhammad kama vile mfano aliyotupigia Mwenyezi Mungu ndani ya Sura Al-Fath aya nambari 29 aliposema Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale Ambao yuko nao pamoja, wao ni wakakamavu dhidi ya makafiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanamtambua Nabii Muhammad kuwa ndiye amiri jeshi wao mkuu ulimwengu mzima, lakini wao katika umoja wao ni ashiddau ala al-kufar, ni wakakamavu, very strong dhidi ya makafiri, lakini wao wana sifa zifuatazo: ruhamaa bainahum, wenye kushirikiana wao kwa wao, wenye kusaidiana wao kwa wao. Tarahum, utawaona katika umoja wao, rukaan sujada, wakiswali pamoja, kurukuu na kusujudu, lengo yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadla za Mwenyezi Mungu na radhi zake Mwenyezi Mungu, kama hivi tulivyo sisi leo hapa. Lakini simahum fi wujuhihim min athari sujud, utawaona alama zao katika nyuso zao, wana alama ya unyenyekevu, wakinyenyekeana wao kwa wao, wakipendana na kuheshimiana. Hii ndiyo sifa ya wale walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili linakuja katika mafundisho ya Nabii Muhammad aliposema, mathalu lmuminina, mfano wa waumini wa kikweli kweli, sio mfano wa Waislamu. Wapo Waislamu na wapo waliomwamini Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa Muislamu lakini asi, unaweza ukawa Muislamu lakini kuswali, unaweza kuwa Muislamu lakini mnafiki, unaweza kuwa Muislamu lakini mzinifu, unaweza kuwa Muislamu lakini sharibul khamr, mlevi, unaweza kuwa Muislamu lakini mchawi. Hapa mfano anaozungumzia Nabii Muhammad ni mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim, mfano wa waumini wa kikweli katika mapenzi yao ya dhati, mawadda, mapenzi ya nafsi, mapenzi ya roho, mapenzi ya moyoni, wataatufihim, na kule kufanyiana kwao upole, watarahumihim, na kule kuhurumiana kwao. Nabii Muhammad anasema kamathali jasad, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhu tadaa lahu sairu ljasadi bisahari wal. Waumini hawa mmoja wao leo sio wazima, na nguvu yao wao kwa ukweli waliokuwa nao na kutamasuki kwao bikitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, utawaona ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhu, pindi kinapokuwa kiungo kimoja, tadaa lahu sairu ljasadi bisahari wal, utaona mwili mzima kwa kule kuwa kiwiliwili kimoja, basi mwili unakesha kwa homa na maumivu. Hadithi inatufundisha nini? Hadithi ya Mtume Muhammad inatufundisha umoja, upendo, mshikamano na ushirikiano. Furaha yangu iwe yako na yako iwe yangu, tatizo lako liwe langu na tatizo langu liwe lako. Nini falsafa ya maneno haya Mwenyezi Mungu na hadithi ya Mtume Muhammad? Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, yani dini, na wala msiachane, msifarikiane, kwa sababu Nabii Muhammad anasema fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo watakaoishi katika nyinyi baada ya Mtume Muhammad basi wataona tofauti nyingi. Lakini lipi linalotakiwa tulifuate sisi katika zama ambazo Nabii Muhammad Haipo na mambo yamekuwa tofauti tofauti. Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin, jilazimisheni na kufuata mwenendo wangu, utaratibu wangu mimi Mtume Muhammad, lakini si utaratibu wangu tu na mwenendo wangu, na utaratibu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Mtume akasema adu alaiha binawajib, shikeni kamateni mwenendo wangu, tarika yangu na tarika ya masahaba wangu, tena kwa magego, mng'ang'anie kwa magego. Kitu kiking'ata kwa meno ya mbele si imara kama utakavyoshika kwa magego. Na hata chakula leo tunatafuna kwa magego. Haya ndiyo mahimizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kutaka yote haya Mtume anataka tuwe na nguvu, anataka Waislamu ule mshikamano wetu tutawale, tuongoze na tufanye maendeleo bila ya kuwa wamoja, kuonyesha ushirikiano, kutii kwa viongozi wetu, basi hatutakuwa na jambo la. Na mimi leo mpaka wageni wetu kutoka Kenya kina Said Mose na wengine aliongozana nao na wengine wageni waliotoka sehemu mbalimbali, kama si bila umoja, mshikamano, ushirikiano na yale mapenzi, hakuna mtu ambaye angetoka kuja huku porini. Ni kwa ajili ya Nabii Muhammad, ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akatupa mwiko wa kufarakana, akatupa indhari, onyo na katazo. Hatutakiwi sisi waumini wa dini ya Kiislamu kufarikiana, kwa sababu tutakapofarikiana, tutakapoachana, basi tutafeli na nguvu za umoja wetu zitaondoka. Akasema wala tanazamu fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msifeli, msigombane, msifarikiane. Mkifarikiana mtafeli, nguvu za umoja wetu zitaondoka. Tunaona leo nchi za Kiarabu namna zilizofarikiana, hatimaye leo nchi ya Palestina imekuwa ni yatima, haina baba wala mama. Badala ya kuwa wanyonge wale wanauawa kwa mabomu na tunaona leo wanauliwa kwa njaa. Na hizi falme za nchi za Kiarabu, mapesa yote waliokuwa nayo wanaendelea kuwapa makafiri ili waendelee kutokomeza na kumaliza umma wa Kiislamu pale mahala ambapo pana athari ya Mtume Muhammad katika safari yake ya Isra na Miraj, aliposema Mwenyezi Mungu subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wapi kuna jambo gani ulimwenguni? Nani anawasaidia maskini wale? Yote ni sababu ya kutokuwa wamoja na kufarakana. Lako lako, langu langu. Tutafeli wala tanazamu fatafshalu watadhhaba rihukum. Nimalizie maneno yangu ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi wa rais, wa bunge, lakini madiwani, la msingi na la sekondari. Tuelekee katika kipindi hiki kwa amani, kwa utulivu, tuhamasishaneni kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwapata viongozi watakaofaa, viongozi bora na sio bora viongozi. Na kupiga kura ni jaiz, jambo ambalo linafaa na wala la muharram, halina kumbi kabisa. Kwa hiyo tuhakikishe tutawapata viongozi si kwa itikadi dini zao wala rangi wala kabila, Bali wale viongozi ambao watafaa kuongoza kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tujitokeze tukapige. Lakini la mwisho, tuhakikishe tunajiepusha na kila viashiria vya uvunjifu wa amani ndani ya taifa hili. Hakuna asiyejua, wewe na mimi na mwingine, Sheikh Mahmud anasaidia hapa kwamba amani ya nchi hii imeletwa na Uislamu. Asidanganye mtu. Amani ya nchi hii imeletwa na mashehe wa Kimaliki, kina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, kina Sheikh Hemedi bin Ali Al-Bukhari, kina Sheikh Hussein Al-Hassani yuko wapi huyo? Na wengine. Tusome historia za mashehe zetu, ndio amani mpaka leo hii, lakini inadumu kutokana na dua zao toka kipindi hicho mpaka leo, na sisi tumeshika tasalsuli ile ile walishika mashehe zetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جد العشق والإشارة.